Ndugu zanguni katika imani, ewe ndugu yangu Muislamu, sikilizeni kisa kimoja, na kile kisa kitakuwa ni mafundisho kwetu sisi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwepo vijana wawili, na wale vijana wawili walikuwa wakitembea. Mmoja alikuwa na shauku na tamaa zaidi kutamani hayati dunia, alikuwa akitamani sana vitu vya kidunia. Wakati walipokuwa naenda na ndugu zake, akaona marosha, akaona majumba makubwa makubwa, akaona magari makubwa makubwa. Akasema jambo kumwambia mwenzake, walikuwa wawili, akamwambia akhi, ndugu yangu, aina nahnu hina qusmati hadhil amwali, tulikuwa wapi mimi na wewe pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwakabidhi hawa wenye majumba makubwa, alikuwa akiwakabidhi hawa wenye magari mengi, alikuwa akiwakabidhi hawa wenye kuwa na mali tofauti tofauti. Mimi na wewe tulikuwa wapi? Sasa yule mwenzake alipata sikitiko kubwa sana, alisikitika, ilimuuma na alijuta kutokana na yale maneno ambayo aliambiwa na mwenzake. Alimshika mwenzake na kumpeleka mpaka hospitalini. Baada ya kufika ndani ya hospitali, yule mwenzake pia na yeye akamrudishia swali kumuuliza yule ndugu yake ambao alimuuliza swali walipokuwa wakitembea, ya akhi, ewe ndugu yangu, aina nahnu hina qusmati hadha amradhi, tulikuwa wapi mimi na wewe pindi ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa hawa maradhi? Tuliingia katika hospitali hali ya kuwa akakuta kuna watu wapo kwenye serumu, kuna watu wapo katika hali mbaya, kuna watu ambao hawazungumzi na magari yao yapo nje yanawasubiri, ni matajiri, hawasemi. Akasema mimi na wewe tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu aliwagawia hawa ya maradhi? Ni kuonesha kwamba ridhika na lile ambalo Mwenyezi Mungu anakupangia, usiridhike na lile ambalo wewe umelipanga katika nafsi yako. Ridhika na lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, waman lam yubali min ayi babi yaakulu min alhalali au harama lam yubali Allahu min ayi abwaba nar adkhalahu yawm alqiyama, yeyote yule ambaye hatojali ni mlango gani wa riski anaotumia, basi afahamu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia siku ya Kiyama hatotizama ni shimo gani la moto ambayo yule mtu atatupwa. Ridhika na lile ambalo Mwenyezi Mungu anakupangia ni bora tofauti na lile ambalo umelikusudia na kulipanga wewe. Tizama manyumba, tizama magari, haya yote hayana na nafasi mbele yetu, lakini kaa muda wote ukifikiri mauti, kaa unafikiri kabri yako, kaa ukifikiri ibada yako na matendo yako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.